Ladies and gentlemen, brothers and sisters, mabibi na mabwana, niko hapa kuwajuza tu kwamba ya kupasa kukaa mkao wa kula cause Jumamosi ya wiki hii nadhani itakuwa tarehe 17, msanii wa muziki wa Injili kutokea makazi yake right now yako huko nchini Marekani, anaitwa JoshuaPromise aka Mtoto wa Neema, ataachia wimbo wake mpya unaoitwa Agano. Kwa wale ambao wanamtambua vizuri, amekuwa akifanya kazi nzuri sana. Amemaliza kutamba na wimbo ulioitwa Bado Sana akiwa na Nyagoman. So this time around anakuja na huu wimbo unaoitwa Agano. Nimesikiliza vizuri kionjo cha wimbo huo. Ni wimbo mzuri na inatoka video kabisa.
Jam on the beat.
Na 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 na. Hivi najiuliza kipi nikifanye, labda niwafurahishe.
Chakula kitamu hata ukikionja tu, ukipewa uonje, unaweza kujua hiki ni kitamu au hiki ni kibaya. So ukisikiliza tu kionjo cha ngoma hii utagundua ni wimbo mzuri sana. So kwa wale wapenzi wa muziki wa Injili, basi hii sio ya kukosa. Lakini pia wimbo unajua umekaa hata katikati, umekaa katikati fulani hivi. Hata wale wapenzi wa muziki wa secular, nawe pia unaweza kuburudika na kuenjoy kusikiliza wimbo huu. Una message nzuri ndani yake, lakini pia at the same time melody yake imetulia. Unajua watu wa miziki hii ya secular wanapenda sana melody, lakini watu wa muziki wa Injili most of them wanapendaga ile message inayopatikana ndani. Sasa good news ni kwamba wimbo una vyote hivyo, kwa hiyo unaweza ukapendwa na watu wa aina zote. Una melody nzuri, lakini pia at the same time una message nzuri ndani yake. So kama mkao wa kula, Jumamosi ya wiki hii tarehe 17 ngoma itatoka rasmi. Anaitwa JoshuaPromise aka Mtoto wa Neema. Jiandae kupokea wimbo wake huo unaoitwa Agano.